On Thursday last week, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki witnessed the handing over of 200 camels stolen from Isiolo and recovered in the neighboring Samburu County. During the meeting at Mulango Anti-Stock Theft Unit in Burat Ward, Isiolo County, a group of 6 MCAs from Isiolo and Samburu counties asked the CS to delay a planned recovery operation to allow them time to persuade their community members to relinquish stolen livestock. But members of the Somali community in Isiolo County are now protesting the delayed rollout of the operation, accusing local leaders of political interference.
CS amepatia nafasi ya siku 7, lakini hawa ni watu wa siasa. Sisi jamii hatuna mwanasiasa katika Isiolo ana represent interest yetu. Tunaomba CS afuate sheria kuhakikisha kwamba vile operation zile zingine wanasiasa waliwekwa nje katika mazungumzo ya operation wawekwe nje, kwa sababu wao wanajaribu kuprotect interest ya wale ambayo wanajua waizi.
Led by Somali Council of Elders Chairman Abdul Kadir Abdullahi, the community members say that local politicians are aiding and abetting livestock thieves.
Wataregesha namna gani kama hawa hapana iko ndani, kama hawa hapana jua? Inaonyesha wanajua kile kitu ambayo saa hii inasababisha waseme wataregesha ni operation isimamishwe. Hakuna kitu wataregesha. Mimi nasema kama mzee wa Somali, serikali afanye mambo yake na mabango yake na operation yake na wizi imalizwe na mali ya watu iregeshwe.
According to the residents, a group of MCAs have been holding meetings in areas targeted in the planned operation to persuade locals to surrender stolen livestock. The disgruntled residents are now calling for investigations to ascertain whether the politicians are involved in livestock rustling.
Kwa sababu security meeting walikuweko, county commissioner alikuwa, regional commissioner amekuja mara kadhaa, PS alikuja mara kadhaa. Where were these men? Kwa nini hawakutaja hawa watu? Ni nini leo hii wanatuambia ngamia yenye imechukula a year ago ambaye zingine zilikuwa zinazaa by now wamekamua maziwa, are they going to pay us those milk?
Wao ni kama wana support waizi sasa. Wawili ni kama wana support waizi 27 na watano ambayo ni elected. So ni 32 of them. So ni kumaanisha hata hawa wawili tutaingiza hawa kwa wale ambayo wanasaidiana na waizi, kwa sababu wao ni waizi. Kwa sababu mtu ambaye anajaribu kusaidia mwizi, Waswahili wanasema nini? Weka mwizi afanye nini? Ashike mwizi.
Local activists have also called for compensation for those who were injured or killed in the deadly raids that robbed them of their livestock.
Wale waliathiriwa wapate haki zao. And to Kindiki, isiwe ni maneno. Lazima atimize yale alikuwa anasema, isikuwe ni sarakasi, kwa sababu mtindo ya hii serikali, including the president himself, it is an empty talk. We need to see a government that is responsible to discharge its duty.
Muriel Adhiambo, K24TV.